Na mtazamaji, karibu, tunaendelea na vidokezo ambapo mwezi mmoja tu baada ya Wizara ya Afya kuzima mitambo ya Sha katika hospitali kuu ya misheni ya Nyanchwa, na seneta wa Kisii Richard Onyonka sasa anasema masaibu ya hospitali ya Nyanchwa yanatokana na mgogoro wa uongozi kati ya afisa mkuu aliyeng'atuliwa ofisini na bodi ya usimamizi ya hospitali ya mrithi wake. Na akizungumza na wanahabari baada ya kukutana na wakuu wa kanisa la Kiadventist, Onyonka anasema swala la kuzimwa kwa mitandao ama mtandao wa hospitali hiyo kunatokana na uchochezi wa hatua hiyo inapaswa kubatilishwa na huduma za kawaida kurejeshwa. Aidha, anasema iwapo kuna makosa ambayo yalifanywa, basi tume ya kupambana na ufisadi ingepaswa kuwakamata washukiwa badala ya kuwanyima wakazi huduma za afya kwa kufunga hospitali.
I said they were actually not doing any of this. It is only that the issues you have are, one, they're administrative, because there was a change of management of individuals of the health facilities, and the individual who was removed as the CEO was not happy that he was removed because you have a new person there. This is an internal matter that should really not be brought to the public. And the Ministry of Health should not engage itself. And if the Ministry of Health realized that Nyanchwa Health Facilities had committed any crime, by now some individuals should have been arrested and taken to EACC. That is why I'm calling this exercise flimsy. My conviction and belief is Sha has been unable to pay health facilities the money they should pay because these facilities have been providing the services.
Na mtazamaji, tunaendelea na vidokezo ambapo wahudumu wa bodaboda mjini Nanyuki wana